Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tumetea tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ROMYJONS Alajeze DJ pamoja na Rayvanny vile vile Paula. Kwa sababu asivi story iliyopo asivi inaongelewa sana na watu wengi. Inaongelewa na watu wengi ni kwamba Paula na Rayvanny kimeshaumana na hawapo wote tena, wameachana. Ni story ambazo zinaongelewa sana. Kwa sababu gani? Watu washaamini kwamba mtu kisha mwanfollow basi ndio umeachana. Lakini kumbuka kuna kutoa kauli kwamba mimi nawe sikutaki, au mtu akaandika caption ya kuonyesha kwamba wameachana. Lakini kumwanfollow mtu sio kwamba ndo ni kiashiria cha kwamba wameachana. Sometimes unaweza kama kwamba tunataka tufanye maisha yetu yawe private. Maana mimi sio unaniona Instagram, na pia sina kuona Instagram, vitu kama vile. Mambo ya picha akafuta, au ni kiki kama wanavyosema watu wengine kwamba huenda ni kiki ambazo zinatengenezwa kwa sababu ya kupush muziki. Wasanii wengi wa Tanzania wanapenda sana, ni watu wa kutafuta attention, yani watu wawafuatilie ndio watoe kazi. Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba wameachana moja kwa moja kwa sababu hakuna ambaye ameshazipitisha kati ya Rayvanny au Paula au mamake Paula ambaye ni Kajala kwamba hawa watu wameachana, ila tu kwa sababu tu wamejiunfollow ndio tuamini kwamba wameachana. Harmonize kama unfollow mpenzi wake na akatangaza yupo single, lakini kesho yake tunamwona hapo wote na anasema kwamba mimi sijaachana, na kashaandika mambo mengi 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 mengi, unajua zile inakuwa sio poa. Juma Lokole ameposti picha ya Paula na kusema kwamba mimi kama anko wako Dalili Paula, na kuamuru kesho kutwa mwezi wa pili unaporudi mapumziko kidogo, maliza mchezo wote, na hujawahi niangusha mamangu. ROMYJONS akaja akasema kwamba kwa kweli mimi naumia sana kila nikimwangalia Rayvanny, maskini wa Mungu, kama anamuaga Ray maskini, yani jinsi Paula alivyo kama vile anamuaga Rayvanny maskini. Daise, wameachana kabisa, wameachana kweli. Huyo ni ROMYJONS akimwambia Rayvanny, Paula akimwangalia Paula akimwangalia Rayvanny anamhurumia sana. Afu Paula jinsi alivyopoa pale ni kama vile anamuaga Rayvanny kwa heri. Afu akasema maskini wa Mungu, pole sana, akaweka emoji ya kulia. Huyo akasema kwamba ROMYJONS, muulize Babu Tale, maana hii wafaili wenu wabwekwa waumbwa atakwambia naona jamani. Wanasema kwamba amen, wanasema kwamba jamani wewe jamaa ROMYJONS una vituko sana. Wanasema kwamba utakuja tekwa na watu wasiojulikana wewe ROMYJONS. Wanasema ROMYJONS, soma comment ya Romy, imenifurahisha sana. Yaani huyu kaka waga ananichekesha sana kwa kweli. ROMYJONS una akili yako peke yako. Wanasema ROMYJONS, majibu yako sijui unatoaga wapi. Eti kama vile anamuaga Rayvanny maskini. Wanasema kwamba ROMYJONS umenichekesha sana. Wanasema kwamba hii ndo akili yako haijawahi niangusha. Wanasema kwamba bwana ROMYJONS akili zako wewe mwenyewe ndo unazijua. Wanasema ROMYJONS da kaka la J Lukamba voice Lukamba voice, yani siku hizi uko reality sana, upindishi maneno, unashambulia kwa mfumo wa dialect. Ingekuwa kwenye move wewe ni Chadwick Boseman au Wakanda Forever. Wanasema kwamba ROMYJONS akili yako unajua mwenyewe, eti anamwaga Rayvanny. Yani wewe. Wanasema na nyota yake ya gundu bora Feivani. Wanasema alifikiri rahisi kuingilia nyumba za watu. Mpuzi huyo akome kabisa. Yani mimi hata simuonee huruma kabisa Paula kuachwa na Rayvanny. Sasa unajua kuna vitu vingine pia inabidi tuvijue. Huenda pia Paula ndo kamwacha Rayvanny. Yote inawezekana, au Rayvanny kamwacha Paula. Kwa sababu watu wengi wanamhurumia Paula kwamba oh wewe ni nini, lakini sasa kumbe ukute ka Paula ndo kameamua mimi na wewe tunaachana. Kwa sababu siku ya jana mimi naanza kupata taarifa ya kwamba Paula mambo yako poa na Rayvanny. Nilipita kwa Paula nikakuta Paula ndo kamwanfollow Rayvanny. Yaani Paula ndo alikuwa mtu wa kwanza kumwanfollow Rayvanny. Kwa hiyo unaona sasa kenyewe ndo kamefanya maamuzi. Baadaye baada ya kama nusu saa hivi Rayvanny naye pia baada ya kugundua kwamba amesha unfollowiwa na mrembo wake, naye pia kama unfollow. Kwa hiyo unaona sasa kenyewe ndo kameanza, huenda kenyewe ndo kamemwacha Rayvanny na sio Rayvanny kakaacha ka Paula. Bado kadogo, bado mdogo, yani bado ana uwanja mkubwa sana. Miaka 19 manake ana safari ndefu sana kule. Kwa hata kama akisema kwamba hata kama nikimpiga Rayvanny chini, tapata mwanaume mwingine. Ngoja nifikishe miaka 25, sijapata mwanaume wa maana, miaka 30, miaka. Kwa hiyo unaikuta kenyewe kana maamuzi, kana option kwamba bado mimi sana, bado na maisha mazuri marefu. Wasema Juma toka lini Msukuma akatoboa kwa Mtanga? Wasema rudi.
Arudi kuchukua wanaume za watu, angalia asije kuchukua na wakwako pia. Wanasema kwamba kibogoyo wa Kajala hajui kuongea, hana confidence kabisa. Wanasema kwamba unataka aje? Okay, wanasema kwamba da say dadi ni mmoja tu, P-Funk Majani, wengine wote piga chini. Wanasema I love you daddy. I say nikikumbuka nacheka mwenyewe. Pole sana kwake. Wanasema kwamba kazi kweli kweli, arudi likizo au ndio ulimpa ada kagoma kulipa ada, maneno ya kazi kweli kweli, arudi likizo au ndio mlimpa ada kagoma kulipa ada, maneno ya dada wa taifa yanarudi kutumia ushauri wangu, aachane na wanaume za watu, anajichosha na kujichosha na kuichosha nani yake. Wasikama hii ni kiki. Wamepanga Paula arudi mwezi wa pili, awe kwa kutrend before she come back. Then mara pap huyo Rayvanny aende kumchukua airport. Wasika mbona picha za Rayvanny sizioni kwenye akaunti yake au hawajawahi kupostiana? Alafu akacheka. Kwa maana yake amepita kule akagundua ameshafuta picha, hawa watu wapo tena pamoja, wameshapigana chini. Huyu anasema kwamba bado mtoto wa maskini. Wanasema kwamba Juma tunakujua, mbona ukimpenda mtu wewe mtu akiachika lakini bado utaendelea kutusaulisha tu. Sasa WCB kwa sasa kuna couple sijazielewa, ni Paula na Rayvanny, Zuchu na Mondi. Yani zimepooza kweli kweli, yani wala sipendi kuziongelea kabisa hata kuzisikia. Wanasema kwamba chezea Tanga wewe Juma Lokole, chezea Msambaa. Acha wewe, huyo hawezi kusimama kwa Fahyvanny. Fahyvanny kasharoga tayari kitambo sana, ndio maana akamchukua. Sasa kama amuulize Queen Darleen kilichomkuta. Anasema mbona hujasema kama Rayvanny na Paula wameachana? Sema unajua kuficha tu ya kwenu, kazi kusema ya wengine, mpuuzi wewe Juma Lokole. Wasema kwamba sasa mwaka huu tutaijua, mwaka huu atajijua. Wacha kipate yeye na mamake. Konde Boy aliwatumia akawaacha. Sasa hivi tena Rayvanny kakatumia amekaacha. Yaani ndo watajua wajui. Huu mwaka ndo kwanza unaanza na makasiriko ya hatari. Wasema labda atafute mimba. Wasema kwamba acha upumbavu wewe. Wasema kwamba alivonuna sasa jamani. Wasema kwamba kaka, kwani tayari wameshaachana? Mambo ni moto mbona? Mbona sielewi jamani? Eh? Mbona ni hatari? Haya mambo yamekaaje Juma Lokole? Tuambie basi tujue. Wasema kwamba let this girl concentrate on university. She will meet richer and better than Rayvanny. If gossiping being a speed is true, she will meet way better man than this guy Rayvanny Vanny Boy. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.